Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji unaifuatilia chaneli hii ya Mwalimu Lydia Mcharo, karibu sana katika kipindi chetu kizuri sana cha Women Bible Fellowship ambacho kinaratibiwa na huduma ya Rehoboth. Basi nikukaribishe muda huu, kabla tujaenda kwenye kipindi, tuende kumkabidhi Mungu kipindi chetu. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakuinua Mungu wetu, tunakuhimidi, tunalibariki jina lako takatifu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, peke yako unastahili sifa, unastahili kuinuliwa. Tazama, tunakushukuru kwa kutupa kibali na uzima siku ya leo. Asante kwa kutulinda dhidi ya hatari mbalimbali ambazo zingeweza kutupata, e Bwana. Asante kwa kila mmoja wetu hata ambaye anatutazama kupitia YouTube channel. Ninakushukuru kwa namna ulivyomtetea, ulivyomlinda na kumpa kibali cha kufuatilia kipindi hiki. Baba yetu wa mbinguni, tunakuja mbele zako. Neno lako linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujia. Nasi e Bwana tumekuja mbele zako, watoto wako na watumishi wako wa mama, tunatamani tukujue sana e Bwana, ili tuwe na amani, ili mema yakapate kutujia. Ninaomba neema yako iwe juu yetu, iwe juu yangu, iwe juu ya kila mmoja wetu anaifuatilia kipindi hiki. Uwe pamoja nasi tulioko hapa studio, uwe pamoja na wale ambao wanatufuatilia kwenye YouTube channel, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tazama Bwana, kwa damu ya Yesu tunaangusha ngome na kila fikra kinyume na Kristo zilizoshika mawazo yetu, zinazotuzuia kusikia neno la Bwana. Ninaangusha kwa jina la Yesu Kristo. Natiisha kila fikra kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, nanyamazisha kila kelele, mawazo ya kutangatanga kwa jina la Yesu. Tunapoenda kujifunza, e Bwana, tunatamani tutulie mbawani mwako kama ambavyo Mariamu alitulia akakusikiliza. E Bwana, tunakataa masumbufu ambayo ulimwambia Martha, unasumbuka na kazi nyingi, nasi tunakataa hayo masumbufu kwa jina la Yesu. Tunatamani Bwana, kwa dakika chache hizi tukutane na uweza wako, tukutane na nguvu zako, tukutane na ufunuo e Bwana wa kutuvusha. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Basi ni siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumatano ambayo tuna kipindi chetu hiki cha Women Bible Fellowship. Ni kipindi ambacho tunajadiliana wanawake, tunajifunza kidogo, lakini tunajadiliana wanawake, tunaangalia upako mbalimbali ambao Mungu aliwachilia kwa baadhi ya wanawake katika Biblia, na pia tunaangalia vitu mbalimbali ambavyo Mungu ameviachilia katika neno lake ambavyo wewe kama mwanamke na mimi vinaweza vikatusaidia kuvuka, vinaweza vikatusaidia kuishi maisha ya ushindi, vinaweza kutusaidia kuishi maisha yale ambayo Mungu ameyakusudia katika maisha yetu. Kwa hiyo ninatamani mama ambaye umepata kibali cha kufuatilia kipindi hiki ukae mkao wa kupokea kitu.
Amen.
Kama uko karibu na kalamu yako na daftari, chukua note down zile pointi ambazo tunaenda kujifunza, na unaweza ukatuma maswali yako katika kipindi kijacho tukaenda kuyajibu kupitia chaneli hii hii ya Mwalimu Lydia Mcharo. Unaweza kucomment pale chini ambako kunaonyeshwa live chat. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi kwa wale waliofuatilia kipindi cha nyuma tulipoanza, tuliangalia upako wa Debora. Na katika upako wa Debora tuliona kwamba Debora alikuwa nabii mke, tukaona Debora alikuwa ndani yake na kitu cha unabii, alikuwa ndani yake na kitu cha ulinzi. Tukaangalia tabia za mlinzi, tukasema mlinzi anatakiwa akae mahali ambako yani kuna nafasi ambayo mlinzi anatakiwa akae ili aweze kulinda vizuri. Tukasema kwamba mlinzi anatakiwa akae sehemu ambayo anaweza akaona maeneo mbalimbali. Tukaangalia mifano mbalimbali ya walinzi. Kwa mfano mlinzi alikuwa analinda katika hema ya Daudi, jinsi alivyoweza kuona maangamizi kabla hajatokea. Tukaangalia mlinzi ambaye alikuwa wakati wa Yezebel, kipindi cha Ahabu. Tukaona namna ambavyo aliweza kumuona Yehu akija nyumbani kwa mfalme kabla hata hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Pia tukaendelea tukaangalia pia mlinzi ana tabia fulani, tukasema mlinzi anatakiwa ajue kile anachokilinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kwa ufupi kabisa nimekuambia mwanzo hichi kipindi, lakini leo ninatamani tuangalie, tutaangalia hiyo hiyo Debora nani kwenye tutaangalia hiyo hiyo Waamuzi 5:20, umuhimu wa kujitia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Umuhimu wa mwanamke kujitia moyo mwenyewe, au kwa nini ni muhimu mwanamke kujitia moyo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tutasoma Waamuzi 5 mstari ule wa 20. Waamuzi 5 mstari ule wa 20. Neno linasema, walipigana kutoka mbinguni, nyota katika miendo yao zilipigana na Sisera. Mto ule wa Kishoni uliwachukua, ule mto wa zamani, mto wa Kishoni. E roho yangu, endelea mbele kwa nguvu. Nimesoma Waamuzi 5 mstari ule wa 20 hadi ule wa 21. Kwa wasomaji wa Biblia tunajua kabisa haya ni maneno aliyoyaongea Debora baada ya kupigana na lile jeshi la mfalme Yabini ambaye alikuwa anaongozwa na mkuu wake wa jeshi anaitwa Sisera. Neno linasema nabii mke Debora aliviona vita wakishinda kabla hawajaenda kupigana. Kumbuka nilikwambia wiki iliyopita kuna upako wa kulinda ambao amepewa mwanamke. Yaani mwanamke wa umri yoyote, simaanishi mwanamke sijui mama mwenye watoto, kuanzia binti unaniangalia, kuna upako umeachiliwa ndani yako ya ulinzi. Debora aliachiliwa kitu cha kulinda. Kwa hiyo Debora alianza kuona wakishinda vita kabla hawajaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linatuambia akamwita Baraka, akamwambia Baraka, tunatakiwa muende vitani na mtashinda. Baraka akamwambia no, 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 I can't go by myself, lazima niende na wewe. Kwa wale tuliokuwepo wiki iliyopita au tuliofuatilia kipindi, tunaona kabisa Debora alimwambia okay, nitaenda na wewe, lakini ujue heshima itaangukia kwa mwanamke. Hiyo haikuwa shida kwa Baraka, walienda na wakashinda. Sasa huu mstari niliosoma leo ni mstari ambao Debora baada ya kushinda alitunga wimbo wa kumsifu Bwana, na huu mstari niliotaka uone vizuri zaidi ni huu ambao wa 21b anasema, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. E roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Kwa nini natamani tutembee na huu mstari? Ni mstari ambao Debora baada ya kupigana, baada ya kushinda ile vita akiwa na yule Baraka, Debora nafikiri, au ni mawazo yangu sasa mimi Lydia, nafikiri Debora aliangalia kulia, akaangalia kushoto, akaangalia kwenye nyumba yake. Hamna mahali tunaona mtu alienda akampongeza akamwambia Debora, well done, Debora umefanya vizuri, umeweza kuongoza majeshi akashinda. Hatuoni hata mume wake kwaitwa sijui Lapidothi, hatuoni mahali anamtia moyo, hatuoni jirani anataka kumtia moyo, hatuoni watu wa pembeni wanainuka wanamwambia Debora, yes, umetuongoza tumeshinda, chukua hii zawadi. Sijui watoto wa mjini wakwambia chukua 5. Hamna mahali tunaona ambiwa pokea 5. Tunachoona ni kwamba Debora katunga wimbo wake mwenyewe, afu Debora anajitia nguvu, anasema e roho yangu mimi Debora, endelea mbele kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunasema ni muhimu kujitia moyo? Jambo la kwanza, Mungu alipotuumba wanawake au alipomuumba mwanamke, alimpa jukumu kubwa la usaidizi. Mwanzo 1:26-27. Mwanzo 1:26-27. Mwanamke amepewa hadhi sawa na mwanaume. Hivyo ndani ya mwanamke kuna uwezo mkubwa ambao pia haumtofautishi na mwanamke na mwanaume isipokuwa maumbile. Mwanzo 1:26-27. Emily, umepata? Hebu soma kwa sauti.
Mwanzo 1:26-27. Nao anasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Amen. Tunaona kabisa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume kwa siku hii moja. Na neno linatuambia Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hajasema na tumfanye mwanaume kwa mfano wetu na mwanamke kwa mfano mwingine. Huyu mtu aliumbwa kwa siku hii moja. Sema tofauti ni kwamba nani alitangulia kutoka na nani alifuatia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nimekuambia kwamba ndani ya mwanamke kuna uwezo mkubwa ambao sio wa kumtofautisha na mwanaume. Uwezo wa mwanamke na mwanaume Unafanana, tofauti iko kwenye maumbile. Ndiyo tunajua kimaumbile mwanaume ana nguvu nyingi kuliko mwanamke, japo kuna wanawake wamejaliwa misuli, wanaweza wakapigana hadi na wanaume wakawashinda. Lakini tunachokiona ni kwamba uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufanya mambo, uwezo Mungu aliwaumba siku hii moja.
Moja.
Kwa hiyo nikimkuta mama ambaye amekaa chini ya mrekemu, amekaa chini ya mvungo analia, oh, sijui mimi sina uwezo kwa sababu ni mwanamke, mimi siwezi kwa sababu ni mwanamke, ninamshangaa kwa sababu gani? Neno linatuambia kwa siku moja Mungu alisema tumfanye mwanadamu kwa sura yetu. Tukisoma Mwanzo 2:18, Mwanzo 2:18, ukipata naomba usome sasa.
Mwanzo 2:18.
Ndio.
Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen. Sasa nilichosema ni kwamba Mungu aliwaumba hawa watu siku moja, lakini tofauti ni kwamba aliyetangulia kutoka au kuonekana katika ulimwengu wa damu na nyama alikuwa ni Adamu. Lakini Mwanzo 2:18 inatuonyesha baada ya Adamu ndio Hawa alikuja akachomolewa kwenye ubavu wa Adamu, na Mungu anasema kwamba huyu mtu si vyema nimfanyie msaidizi. Sasa msaidizi, wengi mnajua kabisa mtu akiwa msaidizi anaweza kuwa na majukumu mengi kuliko hata ambaye anasaidiwa. Sio kama unanielewa.
Amina.
Yaani ambaye ni msaidizi, kwa mfano wewe unaingia pale ofisini au tuseme ni pale nyumbani kwa wale wa mama, naongea na wamama, una mdada wa kazi. Kuna saa unafika umechoka, lakini utakuta amefua, amepika, ameosha vyombo, anakuletea na chakula mezani. Wewe saa hizo umesema nimechoka, nimetoka kazini nakuja kupumzika, lakini yeye bado anafanya kazi. Nilichotaka kusema hapa nini? Msaidizi amekuwa equipped na majukumu mengi kuliko hata yule ambaye ndio anasaidiwa. Kwa hiyo kama msaidizi amepewa mambo mengi, ujue pia anatakiwa kusimama zaidi ili kuweza kufanya lile jukumu lake. Sasa ni kwa nini tumesema tujitie moyo? Kwa sababu Mungu alipotuumba wanawake alitupa jukumu kubwa la usaidizi. Nimekwambia wote tuliumbwa siku moja, tofauti ni nani alitangulia, lakini katika uumbaji tuliumbwa siku moja. Nikakwambia kwamba kwenye Mwanzo 2 ulipewa kazi ya usaidizi kama mama, lakini jukumu lingine ulopewa ni kuwa mlinzi. Tunajaribu kuangalia ni kwa nini tunatakiwa kujitia moyo. Debora alifika mahali akajiambia mwenyewe, roho yangu Debora, endelea mbele kwa nguvu. Kwa sababu gani? Mbele yake kulikuwa na kazi kubwa, kulikuwa na kazi ya kumsaidia mume wake, kulikuwa na kazi ya kuliongoza taifa la Israeli, kulikuwa na kazi ya kuwatabiria watu. Neno linatuambia alikuwa ni nabii mke. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachotaka uone hapo ni nini? Kumbuka tunaangalia upako wa Debora na umuhimu wa kujitia moyo. Sasa kwa nini nasema kwamba Debora aliamua kujitia moyo mwenyewe? Kumbuka Debora ni mama, ana watoto walikuwa wanamtegemea. Kumbuka Debora alikuwa kiongozi, ndio maana alitoka na yule mwanajeshi, yule mkuu wa majeshi wakaenda kupigana. Kumbuka Debora alikuwa ni mke. Kumbuka Debora naye alikuwa ni mtu bado ana mahitaji yake binafsi. Kwa hiyo hivi vitu vyote vilikuwa vinamhitaji. Kumbuka Debora alikuwa anakaa kwenye jamii kama wewe ambavyo na mimi tuko kwenye jamii, una jirani zako wanakutegemea, kanisani kwako wanakutegemea. Na yeye yamkini alikuwa kanisani kwao, labda alikuwa mzee wa usharika au alikuwa mwombaji au alikuwa mwimba kwaya, mimi sijui. Lakini haya yote alikuwa anamhitaji huyu mwanamama. Na sijui ni kwa nini aliamua kusema roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Lakini ninachojua mpaka mtu amue kujitia moyo, kuna mazingira alifika akaona kwamba nisipojitia moyo ninaweza nikarudi nyuma. Na mimi nataka nikwambie mama unayenifuatilia, binti unayenifuatilia, kwamba umepewa kitu cha usaidizi. Sasa hivi tutaenda kuangalia kitu cha ulinzi. Kumbuka wiki iliyopita tulisema kwamba Debora alipewa kazi ya kulinda, alikuwa ni mlinzi. Na wewe mwanamke umepewa kitu cha kulinda. Kama umepewa kitu cha kulinda, hebu fikiria sasa, umefika mahali umekatishwa tamaa, umepigana huko kama Debora amepigana, yamkini hawakuona wala hawakukusifia. Na mnajua wamama wanapendaga sifa, au wadada wanapenda kusifiwa. Hawakukusifia, eh? Unaona kama vile uko mwenyewe. Yamkini umefanya mambo makubwa kwenye hiyo familia, umefanya mambo makubwa kwenye ofisi, umefanya mambo makubwa kwenye hicho kikundi cha wanawake wenzio, kwenye huo mtaa wako, hamna mtu anayeona. Lakini kumbuka wewe bado ni mlinzi.
Ina maana usipofika mahali ukajitia moyo, usipojitia moyo utaondoka kwenye ile nafasi ya kulinda. Na ni kwa nini unatakiwa ujitie moyo? Huwezi kulinda kama una utulivu. Kumbuka last week tulisema kwamba mlinzi anatakiwa akae kwenye nafasi. Mlinzi anatakiwa aangalie kila kinachoendelea kabla hakijatokea ili aweze kukizuia. Sasa fikiria mlinzi hana utulivu, lindo lake litavamiwa. Fikiria mlinzi hana utulivu, atashangaa watu wameshaingia kwenye kambi. Kumbuka Yesu aliwaambia watu kwamba mtu mwenye nguvu alindapo vitu vyake viko salama, lakini mtu mwingine mwenye nguvu zaidi yake huja na kumfunga kwanza, na akishamfunga anasema kwamba atamchukua awe mateka na kuchukua vile vitu vyake ambavyo huyo mtu alikuwa anavimiliki. Sasa kwa nini tunatakiwa kujitia moyo wa mama, wa dada, mnaonitazama? Tunatakiwa kujitia moyo kwa sababu jukumu la kulinda sio jukumu rahisi. Unaniambia Lydia, umetoa wapi mambo ya ulinzi? Yeremia 31 mstari wa 22. Yeremia 31 mstari wa 22.
Yeremia 31 mstari wa 22 nao unasema, hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume.
Amen. Mwanamke atamlinda mwanamume. Kwa hiyo jukumu la kulinda hapa amepewa yule msaidizi ambaye tumemsoma kwenye Mwanzo 2:18. Amepewa jukumu la kulinda. Na anasema hata lini utatangatanga? Yamkini kuna mahali unatangatanga. Umefika mahali una changamoto labda kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano ulionayo, wewe binti ambaye hujaolewa au ni mama umeolewa, lakini umefika mahali unaona ndoa yako ina changamoto kubwa. Unaona kama vile uelewi mambo mengi. Oh, neno linaniambia kwamba utaendelea kutangatanga lini? Mungu ameumba jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanaume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini anasema tutawalinda? Ndio tumepewa jukumu la kusaidia. Na nilikwambia msaidizi ana kazi kuliko ambaye amepewa kazi yake. Sasa anasema kuliko uendelee kutangatanga, kuliko uendelee kutafuta msaada kwa marafiki, kutafuta msaada kwa dunia, kutafuta msaada kwenye maeneo ambayo hayana msaada, anasema tulia, kaa kwenye position yako ya kulinda. Kumbuka nilikwambia mlinzi ana mahali pa kukaa.
Amen.
Na sisi ambao tunamwamini Bwana Yesu, ulinzi wetu hautegemei macho tu. Ulinzi wetu unategemea position zetu au nafasi zetu katika ulimwengu wa roho. Unasema Lydia, unasema nini? Neno linasema hivi, waraka wa Paulo aliandika kwenye baadhi ya nyaraka zake, anasema tulikufa pamoja na Kristo, tukafufuliwa pamoja naye, tukaketishwa au tumeketishwa pamoja naye juu sana katika ulimwengu wa roho. Yaani Yesu pale alipo na mimi niliokoka mwanamama ninamtegemea Kristo, au binti uliokoka unamtegemea Kristo, umeketishwa juu sana pamoja na Kristo. Kama Kristo akisema leo ninapita Tanzania, wewe ndo wakumwambia Yesu pita au usipite. Yaani wewe uko pamoja naye kwa ajili ya kufanya maamuzi, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nyumba, kwa ajili ya destiny ya kwako, kwa ajili ya destiny za watu wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilichotaka ukione ni nini?
Amen.
Kwamba position, wale walinzi tuliosoma last week walikuwa wanakaa juu ya minara, na sisi minara yetu iko katika ulimwengu wa roho pamoja na Kristo. Minara yetu si ya ungo wala si minara ya kukaa juu ya miti. Minara yetu ni ya kuketishwa pamoja na Bwana Yesu juu sana. Kandaraboshekerebosika. Natamani upate ufunuo mtu wa Mungu. Natamani upate ufunuo mwanamama. Ukijua nafasi yako katika ulimwengu wa roho, hautaichezea, hautakaa ukalalamika. Oh, kuna saa ndio unapita kwenye majaribu, kuna saa umeumizwa, kuna saa umekataliwa, unaona kabisa I can't go further. Lakini nataka nikwambie, ukijua position ya Kristo aliyokuweka katika ulimwengu wa roho, kuna namna hautaendelea kulia, kuna namna utainuka kama Isaya anavyosema, inuka, jivike nguvu, jikung'ute mavumbi, e binti Sayuni. Anasema kwa kuwa kwako hakitaingia tena kitu kinyonge, wala hakitaingia kitu kinajisi.
Amen.
Mlinzi, nilisema wiki iliyopita tabia zake. Sasa kwa nini tunajitia moyo? Ukiwa wewe ni mlinzi, ni lazima uwe macho 24 hours. Sema Lydia, kwa hiyo nisilale? Wewe lala. Lala vizuri kabisa, tena ota ndoto nyingi tu.
Lakini tunajua kabisa mtu ambaye anamiliki na kutembea pamoja na Kristo halalagi usingizi. Usingizi naomaanisha hapa ni usingizi wa kiroho. Neno linaniambia kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Na pia kwenye Waebrania anasema Yesu ambaye ni kuhani mkuu wa maungamo yetu yuko mbele za Baba anatuombea kila siku bila kuchoka. Yaani Yesu anatuombea continuously. Sasa kwa nini nakwambia mtu wa Mungu, mama ambaye unanitazama, kwamba wewe ukishakuwa ni kiumbe kipya ndani ya Kristo haulali? Kwa sababu gani? Ndiyo, unaomba, utakuwa na muda wako wa kuomba asubuhi, mchana na jioni. Lakini unapoenda kulala pia mwili unalala, nafsi hailali, roho hailali. Kwa hiyo kama nafsi na roho havilali, tunatakiwa tunapoenda kulala kama walinzi tunamwambia Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Ninapoenda kulala mwili wangu naupumzisha kwa ajili ya majukumu mengine ulionipa kwa siku inayofuata. Lakini nafsi yangu na roho hailali. Ninaomba roho yangu iendelee kuomba nikiwa nimelala katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nimelala katika mwili, roho yangu iendelee kulinda. Hujawahi kuona umelala lakini unaota ndoto kama vile mtu ambaye anatembea mchana. Wewe unafikiri inakuwaje? Nafsi yako haijalala, roho yako haijalala. Kwa hiyo adui akija anaweza akapanda kitu kama ile nafsi haijafunikwa kwa damu ya Yesu. Sasa nimesema hivi, ni vyema kujitia moyo mwanamke, usikate tamaa na mambo unayopitia, kwa sababu ndani yako kuna jukumu la kulinda. Ukikata tamaa hutasimama kwenye nafasi. Watoto wako watapigwa, mume wako atapigwa, kazi yako itapigwa, vile vitu Mungu alivyoweka ndani yako vitapigwa. Kandarabushekeribusakarabusika, utapigwa, utaanguka. Alafu ukifika kule kwa Mungu, Mungu anakuuliza, ehe, Jeni, natoa hesabu yako, kitabu chako hiki hapa. Anaona jinsi ambavyo kusimama kwenye nini, kwenye nafasi. Wamama, tukisoma Mithali 31 anasema tunaamka mapema. Watu wafikiri kuamka mapema ni ile kuamka ukapika chakula ukaondoka. Kuamka mapema ni pamoja na maombi, ni pamoja na kuangalia vitu vya nyumbani kwetu. Anasema uangalia sana. Ukisoma Mithali 31 nafikiri ni mstari wa 10 kama sikosei. Hebu ngoja tuangalie Mithali 31. Naongea kwa habari ya mlinzi. Kwa nini unatakiwa kujitia moyo? Wewe ni mlinzi, ni mlinzi. Usipojitia moyo utatoka kwenye position ya kulinda. Mithali 31 nafikiri ni mstari wa 27. Hapo usome je.
Mithali 31:27 anasema kuangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu.
Amen. Mithali 31, mwanamke wa Mithali 31, neno linatuambia huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Nimekwambia wewe ni mlinzi. Kwa hiyo mlinzi kazi yake ni kuwatch. Ehe, leo mwanangu kachelewa, badala ya kurudi saa 1 karudi saa 5. Sasa siku hizi kuna wamama wanasema watoto wa siku hizi hawaambiwi kitu. Alipoanza siku ya kwanza ulimwambia? Okay baba, umeona nyendo zake sio sawa, umesema. Kwa sababu anasema huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake. Mlinzi kazi yake pia ni kufuatilia watu wa nyumbani mwake wanaishije. Mlinzi anafuatilia, akiona mtu ameingia kwenye ofisi haeleweki eleweki, anafuatilia fuatilia. Kwa mfano, ngoja tuchukulie mabodyguard wa rais kwa mfano, wale ni walinzi wa rais. Utakuta eti wamekaa tu wanaangalia sehemu moja hivi, wanapepesa macho, yani ni wako serious, more than serious, wanafuatilia. Hata kapanya kakipita hapo mbele lazima waangalie. Unaweza kukuta ni panya amepewa mwili wa kipanya, kumbe ni bomu. Kwa hiyo unakuta wako sensitive saa zote, huangalia sana nyendo za wale wanaopita mbele ya rais. Na wewe umepewa kazi ya kulinda katika nyumba yako, huangalia sana nyendo za watu wa nyumbani mwake. Utakuta siku hizi wa mama, mtanisamee jamani, naweza nikawa mimi wa mwaka 47, utakuta mabinti zetu wanatoka wamevaa kituko, na saa nyingine tunaenda nao kwenye ibada kanisani, unakuta amekaa na baba na mama hapo. Mimi simlaumu baba kwa sababu mimi sio mwanaume, ninaenda kwenye position ya mwanamke. Je, umeshindwa kumwambia binti yangu, mwanangu, hivi unavyovaa sio? Utasema ndio kuna uhuru, ndio kuna uhuru, lakini je, Mungu anafurahia? Anasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Anafurahia tunapoenda kwenye ibada tunawakwaza watu wengine wanashindwa kuomba. Ni kazi ya wewe mwanamama kujua watu wa nyumbani mwangu wanatokaje, wamevaaje. Ni kazi ya kujua wameingia saa ngapi, wametoka saa ngapi. Utaniambia oh, Lydia, hivyo ni vigumu. Sio vigumu, ni kwa sababu sasa hivi tumeacha kusimama kwenye nafasi.
Wamama wa nyuma, kuna siku nilikuwa naangalia clip moja ilikuwa inapita, wanasema eti kwamba wamama wa zamani walikuwa hawajaenda hata mpaka form 4, lakini walilea maprofesa, wakalea madokta, wakalea watu wenye vipawa na karama kubwa. Neno lina huyo mtu alikuwa anajaribu kutuchallenge wamama wa sasa hivi ya kwamba kama mama ambaye hakusoma aliweza kufuatilia, aliweza kujua binti yake anapita wapi, mtoto wake wa kiume anapita wapi, mume wake anapita wapi, jirani yake kafanya nini. Kwa nini sasa hivi hatuwezi kulea watoto na katika viwango vile ambavyo wale wamama waliweza? Despite tumesoma, tuna degrees, tuna kila kitu, tuna mitandao, tuna nini, kuna mahali ambako tumeondoka kwenye nafasi. Jitie moyo, jitie moyo. Usije ukasema ninatoka kwenye nafasi ya kulinda eti kwa sababu nimeumizwa sana. Okay, umeumizwa, ukizira ndio inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu alipomuumba Adamu na Eva, walipomkosea Mungu, kuna mahali alisema sitashindana na mwanadamu tena. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo, wakati anaongea habari za Nuhu, anasema sitashindana na mwanadamu tena. Lakini Mungu ni Mungu mwenye huruma, akasema kweli sitashindana naye, lakini mbona ninaona anapotea, hatembei na utukufu wangu, mbona anatembea maisha ambayo sikuwa nimemdesignia. Mungu akaja akaweka strategy nyingine ya kumwokoa mwanadamu, akamtuma Yesu. Na wewe unaposema kwamba mimi nimechoka hii familia, mimi siwezi tena kuendelea kulinda, kama ni kuomba nimeomba vya kutosha. No, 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 no. Endelea kusimama kwenye ile nafasi.
Amen.
Jitie moyo. Hayo yanayopita yanapita tu, utaenda kutoa hesabu. Kwa nini tunatakiwa pia kujitia moyo? Kwa namna dunia ilivyo, tusipojifunza kujitia moyo ni rahisi sana kukata tamaa. Kwa nini nasema hivyo? Wanadamu hawatabiriki. Naongea na mama mmoja, naongea na dada mmoja ananiangalia hapo. Wanadamu hatutabiriki. Leo mwanadamu ana sura ya kijani, kesho ana bluu, kesho ana nyeusi. Samueli wa kwanza mstari wa mlango wa 30 1:10. Samueli wa kwanza mlango wa 30, mlango wa 30 mstari wa kwanza hata ule wa 10.
Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Samueli wa kwanza 30 mlango wa kwanza mpaka wa 10.
Amen.
Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklag siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklag. Nao wameupiga Siklag na kuuchoma moto. Nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo, hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu wake waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali na Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakafikiria kijito cha Bethori, ambapo wale walioachwa nyuma walikaa. Mstari wa 10. Daudi akakaza kufuata yeye na watu 400, kwa maana watu 200 walikaa nyuma ambao walitaka kuzimia, hata hawakuweza kukivuka hicho kijito cha Bethori.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema ni muhimu kujitia moyo katika maisha yetu kama wanawake, kwa sababu wanadamu wanabadilika badilika.
Tumesoma wanadamu, ninamaanisha na mimi na wewe pia unanifuatilia. Leo unaweza ukawa hivi, kesho ukawa vile. Tumesoma habari ya Daudi. Daudi akiwa na wale watu wake ambao walikuwa ni wafuasi wake, anasema kwamba walienda wakapigana na Wafilisti. Walipopigana wakashinda vita, lakini waliporudi huku nyuma, neno linatuambia wakakuta wafalme wameshambulia, wafalme wa Negebu kama sikosei, wamewashambulia, wakawashambulia, wakachukua vitu vyao, wakachukua wake zao, wakachukua na kila kitu ambacho walikuwa wamekiacha nyumbani mwao. Neno linatuambia ya kwamba hawa ndugu baada ya kuona vile ambavyo vitu vyao vimeondoka, kumbuka wametoka kwenye vita, wanashangilia kwamba Daudi wameshinda na nini, lakini walipofika huku wakakuta vitu vyao vimechukuliwa na wake zao, wakamgeuka Daudi. Halo, tamani uone iko kitu. Yaani tumetoka kusherekea ushindi, afu tukifika nyumbani hatua chache kidogo ukakuta mambo hayajakaa vizuri, wamemgeuka Daudi. Lakini wakasahau kwamba huyo Daudi walikuwa naye kwenye vita. Hamna namna yote ambayo Daudi amechangia kwa wao kuvamiwa. Na isitoshe wanasema Daudi apigwe mawe ndio alisababisha wake zetu wakachukuliwa na watoto wetu. Huyo Daudi mwenyewe wake zake wawili walikuwa wamechukuliwa. Kwa nini nasema mwanamama ni lazima ujifunze kujitia moyo? Leo unaweza kuwa unapita maisha unapendwa sana. Inaweza ikawa ni mume wako, inaweza ikawa ni ndugu zako, inaweza ikawa ni rafiki zako, inaweza ikawa ni watoto wako, lakini nataka nikwambie kuna siku watu wanabadilika. Neno la Mungu linaniambia katika Mhubiri kuna nyakati, anasema kila jambo lina wakati wake. Kuna mahali anasema kuna wakati wa kupenda, kuna wakati wa kuchukia, kuna wakati wa kukumbatia, kuna wakati wa kutokukumbatia, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna. Uwe na uhakika kama hivi vitu vimeandikwa kwenye Biblia, na Biblia neno linaniambia kwamba ahadi za Mungu zimehakikishwa. Asema neno la Mungu limehakikishwa. Kama hivi vitu vimeandikwa, ujue kwenye maisha yetu bado vinaweza vikatokea. Sasa ni kwa nini nasema ujitie moyo? Jitie moyo kama umepita mahali watu wameshakubadilikia, hawaoni tena thamani yako. Ni mtu alikuwa rafiki yako sana, amefika mahali anakung'ong'a, amefika mahali akikuona anakusonya. Ni mtu alikuwa ni mume wako, ni mke wako, amefika mahali amebadilika. Usikate tamaa, rudi mbele za Bwana kama Daudi alivyorudi. Wakati wanamng'ong'a anasema apigwe mawe, Daudi hakukimbia, anasema alienda kwa kuhani Abiathari akamwambia ninaomba ile naivera, akapewa. Akamuuliza Mungu, je, niupandie huu mji? Daudi alijitia nguvu akasema mimi bado ninaweza. Na mimi nataka nikwambie hapo unapopita, haijalishi umekataliwa, haijalishi watu wamesema nini na nini. Najua wamama tunaumizwaga na maneno sana, lakini nataka nikwambie hivi, jitie moyo. Jitie moyo. Hata kama umeachwa ni binti, umeachwa na mchumba, sio ni na rafiki, amesha kusema na vibaya, sio kwamba ndo umefika mwisho. Mungu bado ana shauri kubwa ndani yako. Mungu bado anaweza kukuletea mtu mwingine mzuri atakayeona thamani yako. Jitie moyo, inuka, nenda kwenye kioo, jiambie mimi ni mzuri. Yesu anasema, Mungu anasema kwenye Isaya, nimekuona u wa thamani, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Nani asiyejua ukiangalia hivi mkono wako unauona? Kwa hiyo Mungu anapoinua tu kiganja chake hivi, anaona jina lako Jeni, anaona jina lako Joyce, anaona jina lako Lydia, anakuona hapa. Ni kwa nini unakubali kukatishwa tamaa na mtu mmoja au watu wawili? Inuka, jitie nguvu, jikung'ute mavumbi, jitie moyo, jiambie wewe mwenyewe, I can do all things, naweza kufanya mambo yote. Mimi sio wa kushindwa, mimi ni mlinzi, mimi nina nguvu ndani yangu, mimi bado ninaweza kufanya mambo makubwa.
Amina.
Oh, ninataka nikwambie, unavyojitia moyo mwenyewe, kuna nguvu Mungu anaiachilia, kama ambavyo aliachilia kwa Daudi.
Amen.
Alipoachilia ile nguvu kwa Daudi, Daudi aliposhuka kule kwa kuhani akawaambia watu, ninataka watu ambao wako serious wanaweza kupigana. Neno linasema wakatokea sijui watu 100 ngapi, 400, alafu akaenda nao wengine wakazimia moyo. Nataka nikwambie, unavyoenda mbele za Bwana, unapokutana na hizo changamoto, oh, wewe ni mlinzi, hutaki kukata tamaa. Wewe unajua kabisa wanadamu wanakatisha tamaa. Oh, jitie nguvu, mwambie Bwana, hukuniumba mimi kuja kukatisha tamaa na watu wawili. Ninasimama tena, ninainuka kwa ajili ya shauri la Bwana. Oh, kadiri unavyojitia nguvu, ninataka nikwambie hata ardhi inaweza ikainuka ikakusaidia, hata miti inaweza ikainuka ikapiga makofi kwa ajili yako.
Amen. Amina.
Oh, ninataka nikwambie hata ndege wanaweza wakainuka wakashangilia wakapiga kelele kwa ajili yako. Kandarabo shakaria mashenderebosika.
Amen.
Kwa nini nasema hivi, mtu wa Mungu? Usipojifunza kujitia moyo mwenyewe utakata tamaa na vitu vidogo sana.
alafu hautasonga mbele.
Amen.
Hebu inuka, wewe ni mwanamke. Neno linaambia kwenye Zaburi ya 68, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kama wewe ni jeshi kubwa, usikate tamaa mama. Kwa nini unakata tamaa? Watoto wako nani atawalinda? Kwa nini unakata tamaa? Hiyo huduma Mungu aliweka ndani yako itatokaje? Watu wataokokaje kama unakata tamaa mapema hivyo? Kwa nini unakata tamaa wakati wewe umewekewa ndani yako kitu cha kusaidia yatima na wajane? Oh, unapokata tamaa yatima wangapi wanashindwa kwenda shuleni?
Amen.
Unapokata tamaa wagonjwa wangapi wanashindwa kuhudumiwa wakati Mungu ameweka karama ndani yako? Ninatamani uinuke tena ujiambie bado ninaweza. Wanadamu wanabadilika badilika. Oh, walimbadilikia hata Yesu. Yesu aliwapa mikate 5,000 na samaki, wakala wakashiba. Wakasema hakika tuna nabii katika Israeli. Lakini siku zilipofika walienda wakasema apigwe kwa mawe. Tena sio tu kupigwa kwa mawe, wakaanza kumtemea na mate, wakamvua na nguo. Wewe leo umesemwa kidogo tu unasema mimi napaki mabegi yangu siwezi kuendelea. Oh, hii nyumba hapa mimi ninaondoka, huyu mwanaume anifai tena. Unaondoka unaenda wapi? Kandarabo sikiria mashenderebo sika. Ninaongea na mama mmoja ambaye umefika mahali unaona there is no hope. Jitie nguvu, jitie moyo.
Amen. Amen.
Binti, wewe sio wa kwanza kuachwa na huyo kijana.
Amen.
Usiseme kwamba mimi ni mbaya. You are not bad. Wewe ni mzuri sana. Yamkini huyo mtu ungeenda naye mngeanguka kwenye korongo.
Amen.
Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, bado kuna vitu umeweka ndani yangu. Oh, niletee ambaye anaweza kutembea na vile vitu ambavyo umeviweka ndani yangu. Yamkini hicho alichonacho huyo kijana sicho kitu ambacho unatakiwa wewe kukibeba mpaka mfike mwisho wa maisha yenu. Kwa nini unakata tamaa?
Hallelujah.
Inuka, jitie nguvu. Natamani tuende mbele za Mungu kabla hatujaenda kwenye maombi. Tutajadiliana kidogo, hili somo tutaendelea nalo wiki ijayo. Nimesema umuhimu wa kujitia moyo. Debora alijiambia, e roho yangu, endelea mbele kwa nguvu.
Amen.
E roho yangu Lydia, endelea mbele kwa nguvu. Jiambie, e roho yangu, sijui ni Janet, sijui ni nani, endelea mbele kwa nguvu. Solonga bado unaongea, bado unaweza kutembea, una afya, bado kuna pumzi ndani yako. Jitie moyo, kwa sababu usipojitia moyo, wako watu wengi nyuma yako watalala, wako watu wengi nyuma yako watakufa. Wengine mmesemeshwa maono makubwa na Mungu, hamjaweza kuyafanyia kazi kwa sababu unawaza mazingira unayopitia, unawaza walivyokusema, unawaza ulivyodharauliwa. No, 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 no. Hapo ulipo sio kwako, bado kuna safari kubwa zaidi. Wewe inuka, itie moyo, endelea mbele kwa nguvu, na Bwana yuko pamoja nawe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kuwa umetupa neema ya kujifunza kidogo. Tazama Bwana, tunapoenda kujadiliana, tunaomba Bwana ukaseme nasi, ukaendelee kufungulia maarifa ndani yetu, ili Bwana neno hili tunalolisoma au neno hili tulilolipata likapate kutuvusha, likamvushe mama huyo anayenifuatilia, likamvushe binti huyo kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tumejifunza kidogo kwa mwenzangu ambao tuko naye hapa studio, Amy, kama kuna kitu cha kuchangia au kuna swali au nini, ili na wenzetu walioko wanaotutazama waweze kupata mwanga zaidi. Karibu.
Asante. Nashukuru Mungu na mimi kama binti nimepata kitu cha kuendelea mbele, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba somo letu linatufundisha kwamba umuhimu wa mwanamke kujitia moyo ili kuendelea mbele. Kwa hiyo nilichojifunza kwamba nitakapokutana na changamoto yoyote kwenye maisha yangu kama binti, hasa mabinti wengi ambao wanafuatilia kipindi hichi, tunakutana na changamoto nyingi sana katika swala la kuelekea kwenye ndoa, kuitafuta ndoa. Tunakutana na vijana ambao hawana ukweli, wanatukatisha tamaa, sisi tunawategemea kwamba tunawaamini, lakini kumbe wao wapo kwa ajili ya kutupotezea muda. Unaanza kulalamika kama binti, lakini nimejifunza kwamba kijana labda anaponipotezea muda au anaponiumiza, kwamba niendelee kusimama kumtegemea Mungu. Inawezekana huyu kijana ambaye niliyekutana naye aliyeumiza nafsi yangu au aliyeumiza moyo wangu sio Mungu ambaye aliyemkusudia. Kuna maono makubwa Mungu ameweka ndani yangu. Kama mwalimu alivyosema kwamba inawezekana wewe umepewa utumishi kwa ajili ya kusaidia wajane, kusaidia yatima.
Mungu anataka utembee na mtu ambaye atakayesababisha lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako ili lipate kwenda kufanikiwa, ili lipate kwenda kuwafikia wale watu. Kwa hiyo unapoachana naye huyu mtu ambaye amekuumiza, mshukuru Mungu, piga magoti, muombe Mungu, endelea mbele ili ukutane na mtu ambaye atakayekusaidia ubebe ile hatima yako. Kwa hiyo tuendelee kujitia moyo kwa Bwana ili tuweze kuendelea mbele kama Debora alivyosema kwamba e Bwana nitie nguvu ili niendelee mbele. Kwa hiyo kuendelea mbele kwa kuendelea kuomba, kusikiliza neno la Mungu linasema nini, tusikatishwe tamaa. Amen.
Amen. Kwa kweli Emi umenipa kitu kimoja ambacho pia nipende kuwapa moyo mabinti. Mabinti wengi kiukweli kwa sasa hivi wanapita kwenye changamoto, na mimi kama dada au kama mama ninakutana nao saa nyingine wanakuambia, mama, nimepita hapa, nimeshaumizwa, nimeumizwa, nimeumizwa, sasa hivi sioni tena thamani yangu. Oh, ninataka nikwambie thamani yako iko pale pale. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
Amen.
Ukijiona kwamba una thamani na watu hawataiona thamani iliyoko ndani yako.
Amen.
Lakini ukijiona una thamani, naongea na binti, naongea na mama. We mama kwenye familia yako ukijiona una thamani, hata mume wako hataiona thamani yako. Hata watoto wako hawataiona thamani yako. Saa nyingine watasema ah, mama mama kitu gani? Lakini wewe ndo wa kuiona ile thamani iliyoko ndani yako kwanza. Kwa mabinti ambao mnapita kwenye mchakato wa kwenda kwenye ndoa, wa kukutana na kuwa na marafiki, hatimaye wachumba na then waume, usikate tamaa na usijirahisishe kwamba okay, sasa hivi mimi ninajirahisisha kwa sababu nisipojirahisisha sitapata mume. Nataka nikwambie, unavyojirahisisha watakutumia wengine, watakuacha.
Amen.
Ni bora ukamtegemea Mungu kwanza, afu ukamwambia Mungu, nipe mtu ambaye ni sahihi, hata kama umeshaumizwa, kama alivyosema dada Emi kwamba yani isikupunguzie mwendo wa kumtumikia Mungu. Wengine akiwa anatafuta rafiki hata kanisani anaacha kuja, au akija kanisani akikaa mkao akiona hamna anayemuona anahama, anaenda kutafuta kijiwe kingine.
Amen.
Oh, ninataka nikwambie neno linasema katika Isaya, nguvu zenu zitakuwa katika kurudi na kutulia. Unapotulia mahali Mungu alipokuita, Mungu atakuonekania. Wewe binti, ukiwa bado unasubiria kupata mume, usiseme sasa mimi sifanyi chochote. Tulia mbele za Bwana, mwambie Bwana, umeweka ndani yangu nini? Yamkini ameweka kipawa ndani yako cha kupika. Anza buni hata mradi wa kupika. Yamkini ameweka kushona, shona nguo nzuri. Mimi ukiniambia dada Lydia ninashona nguo nzuri, nitakuja nitapima kwako, ukinishonea nguo ya kunitoa niweze kusimama mbele za watu nipige injili, nitakuja kwako. Lakini unakuta mimi naambia mimi siwezi. Amekaa tu anasubiria kuolewa. Haukuitwa kuolewa tu ukamaliza safari binti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haukuitwa ufike mahali ukatishwe katishwe tamaa urudi. Huyo mtu kama amekukatisha tamaa, wewe nenda katoe na sadaka ya shukrani madhabahuni. Ibidi nenda kwa baba mchungaji, mwambie baba mchungaji, nimekuja, namshukuru Mungu nimeachwa. Ninaomba uniombee kuanza upya.
Amen.
Na unapoenda nakwambia Mungu anaachilia mafuta ya wewe kuanza upya. Ukiwa unasubiri muujiza wako, endelea kusimama kwenye kile Mungu alichokuita. Na we mama, ukiwa unasubiri ile vision yako au yale maono ambayo Mungu amekusemesha, endelea kujitia moyo kwenda kwenye maono. Utakutana na milima, utakutana na mabonde, utakutana na miti imeanguka barabarani. Yote hayo yanakuzuia usifike, lakini nakwambia unapaki pembeni, kama uko kwenye daladala unashuka, unapanda bodaboda, unaruka ile gogo liloanguka barabarani, destiny yako ulikopanga ifike inafika. Mungu akubariki. Niende kuomba kwa ajili ya mtu mmoja. Ninaenda kuomba, tunatamani hapa studio tunaenda kuomba kwa ajili ya wamama ambao wamefika mahali na mabinti wamekata tamaa, wanaona kama hawezi kuinuka tena, wanaona kama yani wao ndio mwisho. Tunaenda kuomba mbele, tunaenda mbele za Mungu, tunaomba Mungu aachilie nguvu mpya ndani yako, sawa sawa na Isaya 40 mstari ule wa 29 na 30.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante Bwana kwa neema uliotupa jioni ya leo. Asante kwa upendo wako na ukuu wako na uweza wako katikati yetu. Baba, tazama umesema nasi kwa habari ya kujitia moyo. Umesema nasi e Bwana kwa habari ya Debora alivyofika mahali akajiambia mwenyewe, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Tazama, tunaomba Bwana kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ninaomba kwa ajili ya huyo dada, kwa ajili ya huyo mama, kwa ajili ya huyo binti aliyekata tamaa, ambaye amefika mahali anaona kama hana thamani tena ya maisha, ambaye amekatishwa tamaa na marafiki, amekatishwa tamaa na mwenzi, amekatishwa tamaa na mchumba, ambaye amekatishwa tamaa ofisini kwake.
Anaona kama hawezi kuendelea. Oh, unasema e Bwana, we unaongezea nguvu wale waliopungukiwa na nguvu, wanaozimia unawarejeshea tena nguvu zao. Daudi anasema katika Zaburi ya 23:5, huniuisha nafsi yangu katika njia za haki. Nami ninaomba uhuishe nafsi za kila mama aliyechoka, huisha miguu ya ndani ambayo imekosa utayari, mikono iliyoshindwa kupigana vita itiwe nguvu kwa upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeyote ambaye ameruhusu uchungu umeingia ndani yake, unamzuia kusonga mbele. Hiyo roho ya uchungu achia kwa jina la Yesu, achie hiyo nafsi, achia moyo wake katika jina la Yesu. Aachiliwe sasa, aweze kusonga mbele, aweze kulea watoto, aweze kusimama kwenye hiyo karama aliyopewa na Mungu, aweze kwenda kwenye yale maono ambayo Mungu amempa. Oh, huyo binti ambaye ameumizwa Bwana, yamkini amekata tamaa, ninaomba Bwana roho ya utulivu ndani yake. Ninakataa roho ya uchungu, kwa kuwa Bwana asipokuwa ametulia hataweza hata kumwona Boazi wake. Baba, ninaomba utulivu ndani yake. Baba, ninaomba umvushe kwa upya, ninaomba uachilie utulivu, aweze hata kuvaa vizuri, aweze kujipenda. Oh, ninajua Bwana asipokuwa na utulivu hataweza hata kujipenda, hataweza hata kuonekana. Ninaomba neema yako kwa huyo binti aliyekaa chini ya mretemu, aliyekata tamaa. Ninaomba Bwana kwa ajili ya huyo mama ambaye ndoa yake imemuumiza, amekata tamaa. Bwana, ninaomba umuinue kwenye hayo majivu, ninaomba umvushe kwa upya. Ninaomba kwa ajili ya huyo mama anayepigwa vita kazini. Oh, ninaomba neema yako Bwana. Ninaomba kwa ajili ya huyo mama ambaye anapigwa vita, e Bwana, kila mahali amefika mahali haoni neema mbele yake. Oh, rika shanda rabosika ramasaya, mvike nguvu ribosaka ramasira rika raboshende rebosika ya kuvuka tena. Oh, ajikungute mavumbi kwa upya, ajikungute mavumbi kwa upya, asimame ajiambie, e roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Ninakataa kukata tamaa kwa jina la Yesu. Nakataa kukata tamaa kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ainuke tena akatende sawasawa na unavyotaka atende. Ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kila anayefuatilia, kwa ajili ya anayenitazama, akapate kuvuka kwa upya katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu hapo ulipo, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea utayari kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Sante Bwana Yesu kwa uaminifu wako, sante kwa neema yako. Tutie nguvu wa mama, tutie nguvu jeshi, tutie nguvu walinzi, tutie nguvu e Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikupongeze sana wewe uliweza kufuatilia kipindi hiki, pia nikushukuru ambaye umeweza kuja hapa studio. Mungu akubariki sana. Jumatano ijayo tena tunaendelea na somo hili hili, namna ya kujitia moyo. Ni lazima wamama tusimame tujitie moyo ili tuweze kupigana na kushinda. Basi Mungu akubariki. Kumbuka kulike, share na kusubscribe.
Amen.
Uwe na siku njema. Amen.